Hey, good morning, habari ya asubuhi.
Some of us we are level 7. Some of us we come in 1 level 2, and that's all good and well.
Labda nikwambie kitu kimoja kwamba kinachokusumbua wewe sio kwamba una matatizo mengi sana, labda sijui huna ada ya watoto, huna hela ya pango, si huna yani kwamba una shida sana, kwamba huna pesa.
Ladies and gentlemen, what I want you to understand is through that process of $10,000, you will become a master. Matter of fact, look this up on your social media as well.
No, tatizo sio pesa za kushika mkononi.
Every master was once a disaster. Every master was once a disaster. In other words, you don't have to be great to get started, but you do have to get started to become great.
Tatizo ni kwamba haujaweka mtazamo wa kimilionea ndani ya akili yako. Hauja install a millionaire mindset.
And so that's what our message, that's what our career, that's what this message, that's what this talk and this teaching is going to be about tonight.
Haujaweka mtazamo wa kitajiri ndani yako. Watu wengi wanatarajia kupata pesa bila kuweka mtazamo wa kimilionea ndani yao.
Really helping you to see to really help you to see differentiate a different perspective on where it is that you are in your business.
Haiwezekani. Inabidi kwanza utangulie mtazamo wa kimilionea, uijenge nafsi yako, uzijenge fikra zako, uwe milionea na tajiri kwanza ndani yako, alafu ndio upate hizo hela unazozihitaji.
Because a lot of times many people don't understand what cultivates, what shapes their belief system.
Kwa hiyo kitu cha msingi katika maisha yako ni kwamba jifunze namna ya kutengeneza mtazamo wa kimilionea.
What shapes our belief system, ladies and gentlemen, what are the key components that shape our belief system is faulty thinking.
Kama mimi hapa asubuhi namsikiliza mtu, nasikiliza kitu positive hapa ambacho kinafanya akili yangu ibadilike na kutengeneza huo mtazamo.
That's why Dr. Myles Munroe says oftentimes, eyes that look are common, but eyes that can see are rare.
Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kutengeneza mtazamo wa kimilionea. Wewe asubuhi unaamka unasikiliza kitu gani?
Eyes that look are common, but eyes that can see are rare.
Ukiamka asubuhi unasikiliza nini? Unaangalia nini? Unakwenda wapi? Unaenda Instagram, Facebook, YouTube kuangalia vitu gani?
And so tonight, I want to give you an opportunity to really see yourself a year from now.
Kuangalia habari za kawaida, vitu vya kawaida, alafu baadaye unalalamika kwamba mimi sina pesa.
You can see yourself 3 years from now because everything in this business starts with your dream.
No, lazima uitumie akili. Akili hii ni kompyuta, hii ni mashine ambayo itakupa kila kitu ambacho unakitaka katika maisha yako, lakini kama ukijua namna ya kuweza kuiprogram na kuiwekea program ambazo zitazalisha matunda.
Everything starts with your why. Now, a lot of us, we intellectually understand this meaning it has been communicated in such a way many times where we intellectually get it, that I want this or I want that. I want nice cars, or and it's not just materialistic.
Karibu sana katika hii page, share na mtu mwingine kitu kama umekipenda, jaribu kushare.
I believe all of us.